Inatisha. I swear to God, Yanga hii kwa kweli mashabiki wao ndio mashabiki wenye raha duniani
Nyie Simba hamna furaha.
kabisa. Huwezi kufurahi mtu anakuja hivi wakati una mechi naye. Ukiangalia leo biashara ya maji imekuwa ndogo kabisa. Kwa sababu gani? Mashabiki hawana pressure. Wametulia wauza maji wanalalamika, watu hawajapoza injini, muda wote watu wanashangilia. Kwa sababu gani? Wana uhakika timu wanayo. Wazani TP Mazembe angeitangulia timu yangu hapa sanje kwa mengine hapa tunazungumza.
Mzize umemuonaje leo?
Clement Mzize ni bora tangu misimu miwili iliyopita, na mimi kama Mtanzania najivunia kipaji kutoka Tanzania. Unajua Tanzania tumekuwa nyuma sana kusapoti wachezaji wa kwetu, lakini Clement Mzize angekuwa haongei Kiswahili, Clement Mzize angekuwa anaongea Kiingereza, wallahi angekuwa anaimbwa Afrika nzima, au Kifaransa akisema anambia bonjour. Lakini kwa kuwa ni mtoto anaongea Kiswahili, watu mchukulia poa, maana yule ni mchezaji mkubwa vibaya mno. Kama taifa inabidi tujivunie kuwa naye na ni bahati. Na nitumie fursa hii kuwaomba uongozi wa Yanga wasimuuze, hata akitaka bilioni 5 wampe. Mchezaji mkubwa. Unaangalia goli lake la leo limerudisha timu yao kwenye morali ya kuendelea na mchezo, kwa sababu bila Clement Mzize kuchukua yale maamuzi, yani maamuzi ya utu uzima, kupigwa nje ya box afu kuna golikipa kama yule golini mrefu, wa so poa, amekunjuka. Golikipa akaona akaikwepa, alizuga tu pale.
Pengine hichi ambacho amekionyesha Mzize ndio tafsiri kwa Wydad mpaka leo anamtaka.
Wydad kwanza, Mzize kiwango chake sio kucheza timu ndogo kama Wydad.
Timu ndogo tena Mchome.
Wydad timu ndogo sana, haipo hata klabu bingwa wala shirikisho, sio level ya Mzize. Mzize ni kucheza klabu kubwa kama Young Africans, Barcelona, Madrid, Manchester City, yani magoli ya mbali ndo level zake. Jamani, ni mchezaji wetu tujivunie. Yani Mzize sio level ya kucheza Wydad. Wydad ni timu ndogo. Walivyogoma kumuuza sio kwamba walimbania. Wydad ni timu ndogo, hawana level ya kumsajili Mzize. Kwa Mzize sasa alikuwa anashiriki mashindano gani? Msikalili Wydad. Mazembe sikapigwa huyu leo. Sasa chukua kombe la Afrika mara 5. Kwa inawezekana ni timu kubwa imeshuka. Clement Mzize level yake ni kumtafuta Bayer Leverkusen, mnamtumia picha zake na video. Mnamuona huyu Bayern Munich, mnamuona huyu Harry Kane haingii kwa huyu mwambo. Ndio level zile Clement Mzize. Tuamini vipaji vyetu, mchezaji mkubwa yule.
Pengine Mchome kugusa achia umeiona?
Yanga gusa achia mwanangu, ile ni slogan ambayo imekuja kupandisha morali ya wachezaji, ni slogan ambayo imekuja kurudisha Yanga iliyopotea. Kiukweli nimejisikia faraja sana kukiona hichi kinatokea. Yanga daima mbele, Asanteni sana.
Nyuma mwiko. Mchome tumalize.
Okay.
Kwa namna unavyozungumza, lakini ukisoma comment mashabiki wa Simba maliza unione. Hebu lifafanue hili. Bado watu wanashaka na wewe.
Nisikilize jamani, kwenye simu kuna kitu kinaitwa next and swipe. Labda niwatafsirie, kuna sehemu ya kuruka na kupeleka mbele. Kwa lazima unisikilize. So kama nakukera, si uache. So lazima wanaonipenda utanisikiliza. Wananchi.
Kesho mna kibarua.
Nisikilize. Mimi nawaambia tatizo kinachowakosti wachezaji wa Yanga wanaongea Kiswahili. Oscar Kabwit kabla hajaja Tanzania, wachambuzi wote walimposti wakasema leo kazini kwa Kibwana Shomari kuna kazi. Lakini unamwona Kibwana Shomari alikuwa anaenda naye juu, anashuka naye chini, hadi Oscar Kabwit anahama namba. Kwa sababu ni mtoto wa Morogoro, tunamchukulia oya oya. Wale ni wachezaji wakubwa jamani. Kama kisa ni kimo, Messi ana Ballon d'Or ngapi? Mbona ni mchezaji bora wa dunia? Kwa tuwape heshima wachezaji wetu, wanajituma na wanamwagika damu. Wale ni wazawa, wale ni Watanzania, tuwape heshima. Mimi kiukweli ni shabiki wa Simba, lakini mchezaji mzawa akifanya vizuri najisikia faraja. Na ndio maana kipindi Ladack Chasambi anakaa benchi nilikuwa nalalamika. Unaona this time Balua anamweka benchi nalalamika kwa sababu kile ni kipaji cha Tanzania. This time tuna mashindano mengi, wale wakipata match good time wanakuja wanatumika kwenye timu ya taifa ambayo inakuwa haina Simba wala Yanga. Ushanisoma. Kwa hiyo Kibwana Shomari ni mkongwe na ni mkubwa, anaendelea kuonesha ukomavu.
Kesho mna kibarua.
Kizito. Kizito. Nashukuru mama.
Wewe ni kijana ambaye umekuja kubalance.
Mashabiki wa Tanzania.
Nashukuru.
Ingia, njoo njoo njoo.
Njoo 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 njoo.
Njoo mpe maua, njoo mpe maua hapa Mchome. Naweza
Mimi naitwa Mama Kivumbasi wa Yanga.
Okay.
Lakini leo nataka nikupe maua yako.
Ndio mama.
Umekuja kufanya mpira wa Tanzania kila mtu aupende, aone kama hauna uadui. Mimi nataka nikwambie hata hao wanaokuchukia kuna siku watakuelewa.
Kabisa.
Yaani kutoka Manara yule tulikuwa tunamjua katuleta kutuweka pamoja, umefuatia wewe.
Ah, makofi jamani kwa Manara.
Ni kweli, ni kweli. Yaani nakwambia ule ukweli kwa sababu unavyoongea makocha wanavifanyia kazi. Ukienda kwenye mtandao ukimwangalia Mchome leo kaongea nini, unachukua point unaiweka. Unaenda nayo uwanjani. Kwa hiyo mimi nataka nikupe maua yako Mchome, Mungu akubariki, endelea hivyo hivyo, kuna siku watakukubali.
Nashukuru.
Leo kwa mara ya kwanza kuna mashabiki walikuja wa Simba, lakini walikuja kwa ajili ya kuangalia mpira mzuri na wamekiri kwamba Yanga wana wachezaji na wanacheza vizuri.
Nashukuru sana. Kiko wapi?
Kwa hiyo anachokiongea huyu kaka mimi nampongeza na tuendelee kumtia moyo.
Asante sana.
Asante. Mchome. Na mechi kibarua.
Jamani, kesho sio kibarua. Kesho kuna msiba na matanga. Mimi sinawaambia. Unajua wale watu walivyokuja huku tuliwafanyia ubaya ubwela. Tukawanyoosha, lakini tukasahau kwamba malipo ni hapa hapa duniani.
Duniani. Lakini wale waingize mashabiki.
Wewe sikiliza, mashabiki hawachezi mpira. Ubaya ubwela tuliwafanyia uwanjani, lakini haitokuwa mechi nyepesi hata kwao kwa sababu Simba pia tuna Jean Charles wa
Wale kinafiki.
tuna Debora Fernandes Mavambo, tuna Elia Mpanzu Mpanzu, mchezaji mwenye tumishuti. Siniulize kuhusu.
Nakusikiliza.
Haya, tuna Mutale ambaye mipira 7 anapoteza 3, 4 anaanguka mwenyewe, yupo pale. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wakiwepo uwanjani, tuna Kibudi Kibudenga, nadhani itakuwa ni mchezo mgumu, tutawapa upinzani. Hautokuwa mchezo mwepesi kwao, ingawa watatufunga kwa roho mbaya, fresh tu, lakini tutapambana.
Ila mimi ninachokukubali wewe unatabiriki. Sasa wewe hamna kesho zipo ngapi?
Kwa kweli kwa Waarabu walivyopania, kama hamna hamsa kuna thalatha, kama hamna tatu kuna tano.
Kama hamna? Nani ana?
Simba hawezi kutoka jamani. Nyie sikilizeni, mpira ushatoka kwenye bahati nasibu, kwenye kubahatisha umekuja reality. Kipindi Yanga anatoa suluhu TP Mazembe, niwaambia TP Mazembe akija Bongo atoki, kwa sababu kuna project unaona inaendelea. Kipindi Fadlu anapewa timu ilianza kushinda magoli mengi. Mechi ya kwanza tumeshinda 4, tukashinda 3, unaona kabisa timu badala ikuwe inashuka. Kwa hiyo huwezi kusema timu kama hiyo inaenda kushinda. Unaona Yanga alivyokuja huyu kocha imeanza kwenye goli 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3. Unaona 3 sio mbaya.
Leo imeshuka.
3 kama unaamini ni ndogo, nenda maskani ukazirudie bro. Kama unahisi 3 ni ndogo, ukienda home mwambie mama mtu turudie 3 usione shughuli yake.
Kubwa zaidi. Kwa hiyo Yanga wamejipata.
3 sio ndogo. Yanga wamekaa mpaka leo, sisi ndo wale wale mliotukata, mkasema tufiki mbali, leo tumejipata. Umeona Yanga ilikuwa ni swala la muda. Gamondi alitaka kuiua ile timu. Gamondi alikuwa anainyonga kabisa. I don't know alitumwa au ni maamuzi yake binafsi. Nimemsikiliza Waziri Msukuma anasema ile mechi ya Tabora wachezaji walikesha bali lipa 800,000. Hebu vuta picha. Mwalimu upo na wewe ndo kocha, una manage timu, unaruhusu wachezaji kesho una mechi leo waende bar. Ina maana ulikuwa una malengo mabaya na timu. Kwa hiyo kitendo cha kuondoka mwenyewe nilisema kama Mtanzania, ligi italeta utamu, ligi italeta upinzani, fresh, maisha yaendelee.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Simba naiamini inshallah.
Oa.
Mchome, kwa nini unasema kwamba utapoteza mchezo?
Oa.
Kwa sababu naangalia